Tuna testi mitambo. Sawa. Tuna testi mitambo. Tuna testi mitambo. Tuna testi mitambo Aristote. Tuna testi mitambo ya tarehe 20.
Hakuna jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu kama kusikia siku moja Rayvanny pamoja na Fayma wanakutana hadharani. Mara ya mwisho kumwona Rayvanny pamoja na Fayma hadharani ilikuwa ni muda mrefu kidogo, kwa sababu sasa hivi inasemekana kwamba ni kweli wamerudiana kutokana na maneno mbalimbali ambayo Mange Kimambi aliweza kutupasha. Alisema kwamba Rayvanny na Fayma wamerudiana na mara nyingi sana huwa wanakutana, lakini inakuwa ni ngumu sana kwa wawili hawa kupiga picha na kuonekana mtandaoni kwa pamoja, kwa sababu kuna condition ambazo wamejiwekea baada tu ya kurudiana. Sasa hivi Rayvanny alikuwa katika mahusiano na Paula, hivyo basi isingependeza Paula kuanza kuingia mtandaoni na kukutana na picha mbalimbali ambazo zinamuonesha Fayma yupo katika mapozi ya kimahaba kabisa na Rayvanny. Hivyo sasa hivi Rayvanny pamoja na Fayma wameamua kurudiana, lakini ndo hivyo, Fayma sasa hivi ni kama mchepuko wa Rayvanny. Lakini familia ya Diamond Platnumz imeamua kufanya jambo zito sana. Hili jambo ni zuri na ni jambo ambalo watu wengi sana watalipenda, kwa sababu siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 inakuwa ni siku ya harusi ya Aristote. Aristote anafunga harusi siku ya tarehe 20 mwezi wa 11. Hivyo mpaka sasa hivi zimebakia siku mbili tu ili hiyo harusi iweze kufanyika. Na kwenye hiyo harusi kuna vitu mbalimbali na kuna watu mbalimbali ambao watahudhuria katika hiyo harusi. Na hiyo harusi ni harusi ambayo imepangwa na WCB. Asilimia kubwa sana ya mipango na nini imehusika WCB kuifanya. Sasa leo hii kuna listi pamoja na orodha ya watu mbalimbali ambao watahudhuria katika hiyo event, na nambari moja kuna Fayma na of course pia kuna Rayvanny. Rayvanny pamoja na Fayma wataweza kuhudhuria hiyo event, na hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa ya wawili hawa kuonekana hadharani. Hivyo ni jambo ambalo watu wengi sana wanalisubiri kwa hamu na kuona kwamba hiyo siku itakuwaje Rayvanny pamoja na Fayma kuonana hadharani. Mpaka sasa Rayvanny pamoja na Fayma wameshakubali mwaliko na kusema kwamba watahudhuria. Hivyo tunasubiri kuona kwamba siku hiyo itakuwaje. Japokuwa Rayvanny kwa sasa hivi yuko Miami, aliondoka siku ya jana kutoka Uturuki na kuelekea Miami, Marekani huko. Hivyo tunasubiri tuone kwamba ataweza kufanikisha na kuhudhuria hiyo event au itakuwaje. Na asipohudhuria basi Fayma hatakuwa na raha, kwa sababu Fayma of course kama ambavyo unajua namna ambavyo anapendeza na nini, Fayma atakuwa amejipanga vizuri zaidi kwa kupendeza ili hiyo siku aweze kumkosha Rayvanny. Na hali ya Paula unahisi itakuwaje baada ya kutazama video, baada ya kuona picha mbalimbali ambazo zitaruka moja kwa moja live kabisa kutoka kwenye hiyo event ya harusi ya Aristote? Hili jambo ndilo ambalo watu wanasubiri sana. Kuna matukio mengi sana ambayo yataweza kutokea katika hiyo event, lakini tukio nambari moja kabisa ambalo watu wengi wanalisubiri sana kuona itakuwaje ni tukio hilo ambalo litamuonesha Fayma pamoja na Rayvanny kwa pamoja kwa mara ya kwanza kabisa. Mara ya mwisho kumwona Rayvanny pamoja na Fayma ilikuwa ni muda kidogo, kwa sababu wawili hawa wameachana kutoka mwanzoni kabisa mwaka huu 2021, na watu wengi sana waliumizwa baada ya Fayma pamoja na Rayvanny kuachana, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuamini au kutegemea kwamba wawili hawa ipo siku wanaweza wakaachana. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa hawaliwazi. Hivyo bahati mbaya tu ikatokea kwamba Rayvanny aka move on na Fayma akaachwa kabisa na Rayvanny, Rayvanny akaendelea na Paula. Ni jambo ambalo lilikuwa watu wengi walikuwa hawatarajii. Hivyo wanasubiri kuona picha ya pamoja ya wawili hawa itakuwaje, au kuonekana kwa pamoja kwa ukaribu kabisa kwa wawili hawa itakuwaje. Ni jambo ambalo wote tunalisubiri kwa hamu sana, na hili jambo litafanyika tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2021, ndio siku ambayo Aristote anafunga harusi. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Na hapo utajisikiaje kusikia kwamba either Rayvanny Ameahirisha na hatahudhuria kabisa katika hiyo sherehe. Hizi ni taarifa ambazo watu wengi hatuzitarajii kwa sababu tunatamani sana kuona Rayvanny pamoja na Fayma wakiwa pamoja. Asante sana, nikutakie siku njema.